Harmonize bana hana dogo na alishawahi kusema kabisa miongoni mwa kitu ambacho huwa hakimsumbui na hakijawahi kumpa pressure ama stress ni katika kuandika ngoma ya Kiswahili. Ameshare pictures ambazo anaonekana yuko studio akiwa na mkongwe AY, lakini pia Joh Makini, Ibra, na ni picha ambazo aliziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema labda niwatolee goma nilite Sijalewa, itakuwa hawa wanahitaji goma. Can you imagine? Leo tena akaachia posta ambayo inaonyesha kabisa anakuja na ngoma inaitwa Sijalewa. Ameandika kabisa kwamba ameiposti usiku wa manane nitaachia ngoma hiyo. Amesema usiku wa manane saa 6:30 itaachiwa. Ni ngoma inaitwa Sijalewa, imetengenezwa na Mwamba Harmonize mwenyewe. Sijajua producer ni nani, lakini maybe anaweza kawa B-boy mwenyewe. So ni ngoma ambayo anasema inatarajiwa kutoka leo hii usiku wa leo wa manane saa 6:30 usiku. Unatarajia ni nini kitakachoimbwa humo ndani? Ikumbukwe amezungumza mambo mengi sana hapa kwamba kumekuwa na uvumi, watu wanazusha kwamba anakunywa sana pombe, analewa sana, na ni sababu ambayo inaweza kumfanya jamaa anapotea kwenye game. Lakini pia Mwamba amekuwa ni mtu ambaye ana stress za mapenzi, hana endorsement za makampuni yoyote makubwa, so kwa sababu analewa sana. Sasa kaamua aje na ngoma kabisa inaitwa Sijalewa. Unadhani nini ambacho kimezungumzwa humo ndani? Unadhani kwa nini Harmonize ameamua kuja na hii ngoma? Ikumbukwe alitoa ahadi kwamba mwezi wa 10 wote anamwachia Ibra, na of course amefanya promotion kubwa kwa upande wa nyimbo za Ibra. Alisema atarejea mwezi wa 11. Vipi tena mwezi haujaisha ameamua kuachia ngoma? Je, ni maneno ambayo yamekuwa akisemwa kwenye mtaani, yakisemwa semwa mtaani, amempa hasira na kuja kuonyesha watu kwamba kweli yeye hajalewa, au kuna ni strategy ambayo alishaipanga? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo. Lakini leo anasema anaachia rasmi goma linaitwa Sijalewa by Harmonize. Produced by who? Pia tutakuja kukurejesha hapo baadaye, na pindi tutakapoisikia hiyo ngoma usiku wa leo, basi nitarejea kwenye uchambuzi na analysis ya wimbo huo, nini kilichoimbwa ndani, kwa nini ameamua kuzungumza hayo. Twende sambamba. Hatua TV with you everywhere.